The waiting is over, tunaweza kusema hivyo kwa sababu hii ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa muziki, lakini pia kwa muhusika mwenyewe ambaye ni Anjella, ambaye leo hii ametambulishwa rasmi kama msanii wa Konde Music Worldwide. Tupo hapa kwenye ofisi za Konde Music Worldwide na kikubwa zaidi ambacho tunakisubiri hapa ni kutazama namna ambavyo Anjella atawaonesha Watanzania ni ana uwezo wa namna gani mpaka management ya Konde Music Worldwide ikaamua kumsaini katika lebo hii, moja kati ya lebo kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. So kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hapa ndio hivyo, hiyo ndio setup hapa. Anjella ataimba hapa kwenye swimming pool katengenezewa namna fulani hivi ambayo naamini kabisa yes itavutia. Kuna kiti fulani cha kimalkia pale kaekewa. Ili ni swimming pool ambayo lipo hapa kwenye ofisi za Konde Music Worldwide na huwa inatumika watu kuogelea. Naona leo hii kaekewa malkia leo. Kama ambavyo unaona Director Mo anakuonesha kila sehemu ambavyo inapendeza na inavutia. Rick Media tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa kwenye uzinduzi wa Anjella rasmi, Anjella Welcome Party. Niko na DJ7 hapa. By the way, niko na Drama Boy, niko na watu kibao, watu wa magitaa. Of course ndio ambao watasababisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. So burudani itakuwa ni kubwa sana. Cha kufanya, kaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Ngoja kidogo nimpe kidogo, nimuulize kidogo mawili matatu DJ7 77 Worldwide.
Yeah.
Uko poa?
Unyama.
Mzee, leo una furaha sana leo, Malkia ndani ya nyumba.
Yeah, tunamtambulisha first lady wetu, so ni it's a vibe, tunamsaidia mtoto wa kike ukizingatia tumetoka kusherehekea siku ya wanawake duniani, so tunazidi kuwapa nguvu, kuwapa nguvu, kuwapa nguvu, au sio? So ni moja moja ya siku kubwa Konde Gang. Yeah.
Unamtabiria nini Anjella?
Sisi mpaka tunamleta kwa watu, tunamwamini, tumefanya ambacho tunaweza kufanya, tunaamini kwamba ana kipaji. Kwa ambacho naweza kumtabiria ni labda nimwombee tu watu wampokee, wamsupport, kwa sababu unapokuwa unamsupport Angel, sio tu unasupport Konde Gang, unasupport game ya muziki wa Bongo Flava, unasupport familia nyingine ya watu ambao nyuma yake wamemzunguka, unasupport new generation, na tunazidi kuongeza vizazi na vizazi na vizazi kwenye muziki wa Bongo Flava, na kwa watu wasanii wanakuwa wengi, na hivyo jinsi ambavyo tunakuwa wengi ndivyo tunakuwa na nguvu zaidi. Yeah.
Seven, ulikuwa kwenye radio, unafanya kazi kwenye radio as a DJ, au umekuwa DJ wa Harmonize na mpaka sasa hivi DJ wa Harmonize. Nataka kufahamu usajili wa Anjella kwenye management ya Konde Music Worldwide. Hii inawapa encouragement vipi wasanii wengine pia wa kike ambao wapo chini ambao wanaamini kabisa kwamba da naweza nikatoboa, lakini kutokana na vikwazo ambavyo wanawake wanakuwa wanavipitia wanakata tamaa?
Ya watu wazidi kupambana. Hata Angel bahati kumkuta chumbani. Kuna namna ambavyo alipambana mpaka kuja kukutana na mtu ambaye anaweza kumfikisha Konde Gang. So kama uko mtaani wewe ni
Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Cha kufanya, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Yes.
Dakika nane, dakika nane.
Yani ni kwenye maandalizi, yani maandalizi. Ni maandalizi madam. Okay. Naweza ngaze? Fresh eh? Yes, kama ambavyo nilikwambia kwamba tupo kwenye maandalizi. Haya ni maandalizi tu ya kumtambulisha Anjella kwenye management ya Konde Music Worldwide. Ameshatambulishwa leo mchana, ila leo hii usiku huu ndipo tunapata playlist na uwezo wa Anjella. Tuko na manager hapa Mjerumani ambaye amekuwa ni manager wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Habari yako madam?
Salama kabisa.
Uko salama kabisa?
Hatujambo.
Naona umepata sasa shost ya kushare naye mambo.
Kabisa, na kwa kipindi ambacho tunasherehekea mwezi wa wanawake duniani, kwa hiyo Anjella ni ingizo jipya katika mwezi sahihi na wakati sahihi.
How do you feel by the way?
Najisikia raha sana na nashukuru kwa sababu Harmonize ameendelea kutambua thamani ya mwanamke. Aliniona, akaniamini kama mwanamama, akanipa jukumu la kumsimamia na leo amesaini msanii wa kike. Kwa hiyo inaonekana ni kwa namna gani anaheshimu mchango wa wanawake. Yes.
Ulikuwa na upweke sana ukiwa peke yako.
Yes.
Vijana wanakupigia kelele.
Na wako wengi hao, kesi nyingi sana. Yeah.
Pengine hii itatengeneza njia pia kuongeza zaidi wasanii wa kike.
Yeah, kwa sababu unajua sisi tunachokiangalia sio msanii, sio gender. Tunaangalia uwezo na tuna malengo gani ya kibiashara kama kampuni. Kwa hiyo Hata aina ya wasanii ambao tunawachukua ni kwa sababu tayari tumeshajiwekea dira kama kampuni kwamba tunahitaji aina gani ya bidhaa tuziingize sokoni. Kwa hiyo Anjella ni miongoni mwa vijana ambao walitugusa na tukaona tukiweka hela tutapata hela, sababu ni biashara.
Sawa, nashukuru sana madam, naomba nikuache uendelee na maandalizi ili mwisho wa siku watu wapate kile ambacho wanapaswa kukipata, au sio? Hii ni Rick Media, tuko hapa kwenye ofisi za Konde Music Worldwide. Kikubwa zaidi, as I told you, ni kwamba tumekuja kushuhudia utambulisho rasmi, kujua uwezo wa Anjella. Ngoma yake imeshatoka, inaitwa Kama, akiwa amemshirikisha CEO wa Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize. So cha kufanya kama hujausikia bwana, unaweza kutembelea kwenye YouTube channel ya Anjella kuweza kusikiliza wimbo huu hapo. Video I hope so itatoka usiku huu huu, lakini pia au muda wowote unaweza kutoka. So Director Mo anazidi kukuonesha mazingira ya hapa Konde Music Worldwide ambapo wanazidi kujiandaa kuhakikisha kwamba wanamkaribisha Malkia kwenye ngome ya Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, bye bye. Mo, dakika 8 tu mwanangu, usipate shida sana. Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize. So cha kufanya kama hujausikia bwana, unaweza kutembelea kwenye YouTube channel ya Anjella kuweza kusikiliza wimbo huu hapo. Video I hope so itatoka usiku huu huu, lakini pia au muda wowote unaweza kutoka. So Director Mo anazidi kukuonesha mazingira ya hapa Konde Music Worldwide ambapo wanazidi kujiandaa kuhakikisha kwamba wanamkaribisha Malkia kwenye ngome ya Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, bye bye. Mo, dakika 8 tu mwanangu, usipate shida sana.